5, tutaanzia pale 22.
Tena Baba hamhukumu mtu yeyote, bali amempa mwana hukumu yote, ili watu wote wamuheshimu mwana kama vile wanavyomuheshimu Baba.
Kwanza hapa kuna heshima ya mwana na nani?
Na Baba.
Kwa maana Baba ndiye amempatia nini?
Mwana hukumu yote.
Hukumu kote. Ukiendelea pale, sijui kama utasoma hapo, utaona kwanza Yesu ana nafsi
Kabisa
kama vile Baba alivyo.
alivyo na nafsi,
Kwa hivyo Yesu kama vile Hawa alikuwa na nafsi kando na Adam, ingawaje aliitwa Adam.
aliitwa Adam. Oh, yeah. Kumbe hapa kulingana na hii point inajibu baadhi ya maswali. Mfano umetupa huu mfano wa Adam na Hawa, wote wanajumulishwa na Mungu anawaita Adam, lakini ni nafsi mbili. Si kumaanisha Adam yupo ndani eti Adam ndio anabadilika anakuwa mwanamke Eve.
Kabisa.
Bado nafsi zao zi kando, lakini Mungu anawaita kwa jina moja. So yenyewe ndio inatupa mfano kwamba Yesu unakuta kuna wakati ambapo anaitwa Mungu, lakini si kumaanisha kwamba Yesu ndiye si kumaanisha kwamba ni Mungu anabadilika badilika, mara anakuwa mwana hivyo.
Hapana, ni kwa maana yeye ametoka. Ukiangalia katika hiyo Mwanzo 2:24.
2:24 inasema kwa hiyo mwanaume atamwacha baba yake na samani. Kwa hivyo mwanaume atamwacha baba yake naye ataambatana na mkewe, nao watakuwa mwili mmoja.
Sasa kuwa kule mwili mmoja sio kusema kwamba ni kitu sasa
Kimeshikana sasa, hakiwezi tengana.
ni kwa kusudi.
Oh, ndio maana katika kile kitabu cha Mathayo tunapata kuna kipindi Yesu anabatizwa majini. Yesu anapobatizwa kuna kuja Roho wa Mungu kwa mfano wa ile davi na imkanyanga hapa. Kisha sauti inasikika ya Mungu Baba mbinguni ikisema, huyu ni mwana wangu mpendwa wangu. Kumaanisha kumbe pale kulikuwa na nafsi tofauti.
Kabisa.
Yesu yupo pale majini na Mungu Baba na nafsi yake yupo mbinguni. Oh, vizuri. Na ndio unapata hata kuna kipindi Filipo katika Matendo ya Mitume 7 ile 57 anapigwa mawe. Biblia inasema akaangalia mbinguni akaona Yesu amekaa upande wa kulia wa Mungu Baba.
Wa Mungu Baba. Kabisa.
Oh, kama sasa tungefuata hii dhana ya watu wa Trinity ya kusema kwamba Yesu ndiye Mungu, eti anabadilika, leo anakuwa mwana, kesho anakuwa baba. Filipo angeonaje watu wawili mbinguni kipindi anaangamia?
Unajua kitu ambacho watu huwa wanakiogopa zaidi ni kwamba wakikubali Yesu ni mwana watakataa ni Mungu.
Labda watuambie mtoto wa Mungu ni nini?
Kwanza kwa Biblia mzima hakuna sehemu imeambiwa Yesu ni Mungu Baba,
Kabisa. Hapo naweza thibitisha hilo.
lakini amepewa jina, amerithi kwa Baba.
Kwa baba kabisa.
Kama wewe sijui unaitwa nani?
Naitwa Hussein
Hussein, jina ya baba yako Stefano.
Stefano. Yeah.
Ukiitwa Stefano utaitika kabisa.
Kabisa.
Hivyo ndivyo ilivyo. Unaona wakati unasikia dunia hii imeumbwa, tuseme Mungu wa mwanadamu ameumbwa kwa mfano wa nani?
Wa Mungu.
Wa Mungu. Ule mfano wa mwana na babaye unaendelezwa katika uumbaji.
Kabisa. Kuna andiko moja hapa nikijaribu kutilia mkazo kidogo, anasema nami utukufu ule ulionipa nimewapa wao, ili wawe na umoja kama sisi tulivyo umoja.
Aha. Sasa kuna watu wanatia lile jina wawe moja badala ya mmoja.
Mungu. Oh.
Unity.
Yeah, umoja.
There is difference between united and one.
Unit and one.
Yeah.
Ndio mfano kama tungalitumia huu umoja uwe ni mmoja, anasema utukufu ule ulionipa nimewapa wao ili wawe na umoja kama sisi tulivyo na umoja.
Kwa hivyo amepewa utukufu.
Kumbe kama sisi kama mfano mimi na wewe tuna umoja. Sasa kama umoja wetu ndio unapewa mfano na umoja wa Yesu na Mungu, si ndio?
Ya, kabisa.
Sasa kama tukisema huo umoja ni kumaanisha ni mmoja, ni kusema wewe sasa wewe unapaswa kuwa ndani yangu ni mmoja sasa.
Kwa hivyo wakati tunamwabudu Mungu ametupa njia kupitia mwanawe.
Ni kweli.
Njia ya kumwabudu Mungu ni kupitia mwanawe, maana ni kupitia yeye alituumba sisi.
Kupitia Yesu Kristo. Kabisa.
Tukimalizia malizia, mpendo wa mtazamaji na msikilizaji wetu, kuna swali lingine nataka niweze kumuuliza mtumishi wa Mungu hapa, ambalo ni pengine sijui kama litakuwa ni swali la mwisho, ili tuweze kumalizia malizia. Katika kitabu cha Yohana 14 mstari wa 8, 14 mstari wa 8 kuna maneno, nitasoma mstari wa 7 samahani, kuna maneno ambayo Yesu anayatamka mahali pale ambayo nataka siku ya leo uweze kutufafanulia na kutueleza nini maana yake. Biblia inasema, Yesu anasema, acha nianze mstari wa 6. Yesu akamwambia, mimi ndimi njia na kweli na uzima. Anasema mtu haji kwa Baba ila kwa njia ya mimi. Sasa mstari wa 7 anasema, kama mngalinijua mimi, mngalimjua Baba. Tangu sasa na mngalimjua Baba. Tangu sasa mnamjua tena mumemuona. Filipo akamwambia, hapa ndipo kwenye pointi yangu. Filipo akamwambia, Bwana, utuonyeshe Baba, yatutosha basi. Yesu akamwambia, mimi nimekuwapo pamoja nanyi. Nimekuwapo pamoja nanyi siku hizi zote, wewe usinijue Filipo? Yaani Filipo anamwambia Yesu, tuonyeshe Baba. Si Yesu kasema Baba na yeye. Sasa Filipo anamwambia Yesu, tuonyeshe huyo Baba. Yesu anamuuliza, yani nimekuwa pamoja nanyi kipindi hiki chote msinijue. Sasa Yesu anataka kutumaanishia kwamba ni yeye Baba au namna gani? Maana ukiendelea kusoma anasema yeye yu ndani ya Baba na Baba yu ndani yake. Sasa hebu tufafanulie kiasi mahali pale.
Jambo la kwanza, sisi kwa Yesu tunafanyika watoto maana ametuzaa.
kabisa, Ni kweli.
Kwa neno la Kweli.
kweli.
Pili, kuwa watoto kwa Yesu haitufanyi kutokuwa watoto kwa Mungu Baba.
Kweli.
Maana nataka tuangalie kitabu cha Isaya. Isaya 8 mstari wa 18.
Inasema 8
mstari wa 18.
Inasema, angalieni mimi na watoto hawa niliopewa na Baba tu ishara na ajabu katika Israeli.
Angalieni mimi na watoto niliyofanya nini?
na watoto Niliopewa na Baba.
Niliopewa na Baba tu ishara. Haya maneno ni ya unabii. Ni Yesu akitupeleka kwa Baba yake. Hawa
ndio watoto wangu.
Na sisi kama wazazi tunastahili siku ya kiyama tuwe na watoto wetu nyuma, tukiambia Mungu, angalia mimi na watoto uliofanya nini?
ninao Ulionipa.
Ni mfano. Na wakati hili andiko ili tusipotee sana, ili tusipoteze wasikilizaji sana. Wakati hili andiko Yesu analitamka, kwanza anatambulisha Filipo yeye ni baba
kabisa.
Yeye kabisa.
Anasema ni kweli. Anamwambia, anaonyesha yeye ndiye baba. Wakati Filipo anataka kumuonyeshwa baba.
Pili, anatambulisha kwamba Baba mwenyewe ako ndani yake, yeye anamdhihirisha baba yake. Kwa hivyo ukiwa umemuona Yesu, Umemuona Baba.
umemuona Baba. Ni kweli.
Maana tuliona ako na sura ya nani?
Ya Baba.
Sawa na nani?
Na Mungu.
Na Mungu asiye ambaye hajaifanya nini?
Hajawahi onekana.
Hajawahi onekana.
Kabisa.
Hiyo ndio tafsiri yake.
Kwa hivyo wapendwa wafuatiliaji na watazamaji wa hizi channel zetu, tunashukuru sana kuwa pamoja nanyi tangia tulipoanza. Nafikiri wale pengine mngalikuwa na maswali, mmeweza kupata majibu mwafaka ambayo ni majibu ya maswali ambayo mmekuwa nayo. Sijaweza kutaja maandiko mengi kama Yohana wa kwanza 5:8, lakini yameweza kujibiwa hapo katikati tu, ambayo inatuambia wapo watatu washuhudiao mbinguni: Baba, Neno na Roho. Na ni kweli ameweza katika, kama umesikiliza fundisho kutoka mwanzo, ameweza kuyajibu ni kwamba katika uasilia wa mbinguni yupo Yesu na yupo Neno. Ndio maana anashuhudia mbingu, wapo mbinguni. Kwa hivyo bila shaka, bila kuwa na mambo mengi ya kusema, kama utakuwa na maswali utaweza kuuliza maswali pale chini ya comment section na utaweza kupata majibu. Kwa hivyo kile ambacho nataka kuweza kuwatakia ni usikivu mwema.
Wapumbavu walitwaa taa zao, lakini wasitwae mafuta, bali wenye busara walitwaa Mafuta pamoja na taa zao. Bwana harusi alipokawia, wote wakalala usingizi. Ghafla bwana harusi akaja, kaingia na wenye busara. Waliokuwa pamoja walipatwa na shida, iliwagawa wakawa makundi mawili. Giza kwa wapumbavu, nuru kwa wa busara. Waliokuwa